Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills, chaneli ambayo inakufundisha maujanja namna gani ya kutumia mitandao kujipatia kipato, namna gani unaweza kutumia platform mbalimbali za aina mbalimbali, namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii aina yote. Leo bila kusahau kusubscribe kwenye channel yetu, nataka nikufundishe namna gani unaweza ukafungua website yako yote aina yote kwenye Wix. Wix ni website builder ambayo inakusaidia wewe kutengeneza website ya aina yoyote kulingana na mahitaji yako. Na leo ndo siku ambayo unaenda nikakufundishe hatua kwa hatua unafunguaje website yako kupitia Wix. So Wix ni kampuni kama vile WordPress au GoDaddy, na yenyewe inajishughulisha masuala ya website, domain, na unaweza ukamwajiri mtu vile vile akakufanyia akakutengenezea website yako. So hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu na tuendelee kukufundisha hatua moja baada ya nyingine, hatua kwa hatua, jinsi gani unaweza ukafanya kitu kama hicho katika ukiwa na kompyuta yako. Mfano, kwa nini uwe na website? Kwa nini uwe na website? Kwa nini uwe na kwa nini ufungue website kwenye Wix? Una biashara yako na unataka uanze kuuza, au una contact zote ambazo unataka watu wazifahamu. Kwa hiyo ni vyema vizuri sana kwamba uzitumie, uziweke kwenye online. So ukiweka online, watu, kila mtu anapokuwa na search taarifa zako ni kwamba atakuwa anaziona na atatumia taarifa zako kutafuta au atakupa pesa. Yani ni kwamba zile website service yako atakuwa anailipia mtandaoni. Na hiyo ni umuhimu sana wa kuwa na website. Website ina mambo mengi, inaweza kukusaidia kwenye shughuli mbalimbali. Una mgahawa, una vitu ambavyo unatakiwa uviweke mtandaoni. Unafanyaje? Twende hatua kwa hatua. Mfano, Wix inakusaidia kufanya mambo mengi. Aina, unaweza kusaidia kufungua website za aina mbalimbali. So swali la kwanza unapofungua website ya Wix ni kwamba wanakuuliza kwamba ni website, aina ya website gani ambayo unaenda kuitengeneza. Unaweza kuwa business, online store, photography, music, event, fitness, restaurant, designer, blogger, beauty and business, platform and CV others. So tunaweza tukachagua kama vile restaurant. Na hatua ya pili wanakuuliza kwamba kama unatafuta watu wa kuidesign website yako au unaweza ukaedit mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa sasa uangalie kama una ujuzi wa kufanya hivyo au unatafuta mtu mwingine ambaye anaweza kusaidia hivyo. Kwa hiyo unasema sisi wenyewe, tunaanza sisi wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapa ni kwamba unachagua sasa theme ambayo inakufaa kwa restaurant yako. Kwa hiyo mfano hizi hapa unaweza ukaziangalia. Hii niangalie hii. Kwa hiyo hivi ndio itakuwa imefanana website yako. Mfano hivi hapa ndio itakuwa inafanana website yako. Kwa hiyo kama hii hujaipenda, na tunachagua nyingine kwa sababu hii ni platform ya restaurant. Kwa hiyo tunachagua website ambayo inaendana na restaurant. Mfano hii hapa. Ya. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunachagua hii hapa, tunaanza kuiedit. Kwa hatua inayofuata ni kwamba unatakiwa sasa uiedit ile theme ambayo umeichagua, na hapo ndo hatua ambazo zinafuata, tunaanza kuiedit au kuicustomize, niseme kwa kutumia lugha hiyo. Kwa hiyo inachukua muda kidogo kuja kuwa tayari, na kwa muda tu mfupi itakuwa tayari na tutaendelea na hatua zingine. So naomba muda kidogo inapokuwa tayari. Kwa hiyo hapo unaiona kabisa ndo hii ndo website yetu, na hii hapa bado haijawa online, na hivi ndo inavyocustomiziwa. So unaweza ukaiona jinsi ilivyo website, imependeza na iko vizuri sana. Kwa hiyo sasa hapa ndo unaweza sasa kuanza kucustomize, kuongeza kile ambacho unataka, kipi kipungue, kipi kitoke. Kwa mfano, unaweza ukataka ukabadilisha hizi maneno na ukaweka majina yako mwenyewe, na ukabadilisha hizi menu nini, ukaweka kile ambacho wewe unakihitaji kukiweka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaweza ukaongeza picha nini, ukaongeza app hizi ni kama vile plugin, unaweza ukaziongeza, na vile vile kitu chochote kile unaweza ukacustomize rangi. Na ngoja niende na kuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukaongeza vitu hivi. Ngoja kwa tuangalie site yetu ilivyo. Kwa site yetu ndio hii hapa, na tunaendelea kuicustomize. Ngoja sisi tuendelee kuicustomize ili tupate kujua tunaanzaje kuicustomize. Na unapokuwa una customize, hakikisha kwamba unaenda kwenye mfumo wa simu, unaangalia kwenye simu imekaaje, maana hivi ndio inatakiwa ikae kwenye simu. Kwa hiyo kama umelizia na muonekano wa simu, unaweza ukawa unaenda una customize, aidha ukatafuta simu nyingine.